Damu ya Yesu huvunja maagano. Nataka msomaji mzuri wa haraka hapo ili tuokoe wakati.
Acha nikasome kitabu kile cha Yeremia mlango wa 31 kuanzia mstari wa 31 hadi 32. Maandiko yanasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana.
Bwana apewe sifa. Tazama siku zinakuja ambazo nitafanya agano jipya. Bwana apewe sifa. Nitafanya agano jipya na nyumba ya Israeli. Bwana asifiwe. Kwa sababu lile agano la kwanza walilivunja. Bwana asifiwe. Lakini lile agano linalokuja ni hili ambalo tunataka kwenda kuanza kuliona. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna maagano ambayo kabla Yesu hajakuja yalikuweko. Bwana asifiwe. Kuna maagano ambayo yalifanywa juu yetu. Kuna maagano ambayo yalifanywa katika familia zetu. Bwana apewe sifa. Lakini hayo maagano yalikuwa hayawezi kumkomboa mwanadamu. Bwana asifiwe. Ndiposa damu ya Yesu ilipokuja ikavunja ile maagano. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kazi ya damu ya Yesu ya kwanza tumeona kwanza ni kuvunja maagano. Bwana apewe sifa. Kuvunja maagano. Tutaendelea, tutajua huko mbele maagano ni nini. Bwana apewe sifa. Ufunuo 5 mstari wa 8.
Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne wa wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo. Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu
Ndio.
na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa.
Amen. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hiyo mistari ya mwisho inasema kwamba ulichinjwa na ukamnunulia Mungu watu kwa damu yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kulikuwa kuna maagano ambayo yamewekwa. Bwana apewe sifa. Ya kwamba watu wale hawawezi kutoka mpaka hiki na hiki na hiki. Bwana apewe sifa. Kwamba watu hawa hawawezi kufunguliwa, kwamba watu hawa hawawezi kutembea vile. Bwana apewe sifa.
Amina.
Lakini Biblia inatuambia kwamba wazee 24 Wakakifungua kile kitabu. Kaangaliwa kitabu, ni nani ambaye anaweza kukifungua? Kila mmoja akanyamaza. Bwana asifiwe. Na wakati waliponyamaza, Yesu Kristo akajitokezea akamwambia, wewe unastahili, mwana kondoo uliyechinjwa. Bwana asifiwe. Kwa sababu ulichinjwa na ukamnunulia Mungu kwa damu ya watu, ukawaleta tena kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Bado tuko hapo moja, kuvunja maagano. Kazi ya Yesu kuvunja maagano. Kile ambacho kimefanywa kwamba tumefanya hivi tukafanya hivi, ya kwamba hawa watu wataenda lakini hawatafika hapa, watabaki hapa. Bwana apewe sifa. Wana wa Israeli walibaki Misri na kikaumana kikaumana kikaumana, lakini wakati damu ilipomwagika, Bwana apewe sifa, kukawa na ukombozi wa kuachiliwa. Bwana apewe sifa. Kukawa na ukombozi wa kuachiliwa. Kwa hivyo damu, kazi ya kwanza tumeona kwamba ni kuvunja maagano. Bwana apewe sifa. Yaani yoyote yule anayetubu hufuta dhambi zote. Bwana asifiwe. Tunaangalia maandiko Mathayo 26:28. Tunaenda mbili. Mbili. Hufuta dhambi zote kwa kila mtu anayetubu. Bwana asifiwe. Kazi ya pili ya damu, hufuta dhambi zote kwa yeyote yule anayetubu.
Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ondoleo la dhambi kwa ajili ya wengi. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo dhambi zetu haziwezi kuondolewa pasipo damu. Bwana apewe sifa. Haziwezi kufanya nini? Kuondolewa. Damu ya Yesu ndiyo ambayo inatukomboa. Bwana apewe sifa. Soma tena hiyo Mathayo.
Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Bwana asifiwe. Kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Bwana apewe sifa. Imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la nini? La dhambi. Kila anayepiga magoti, kila anayekiri ya kwamba Yesu ni Bwana, kupitia hiyo damu anapata ondoleo la dhambi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kazi ya pili ni kwamba damu ya Yesu inaondoa dhambi zote kwa Ya damu hutuondolea dhambi zote, hufuta dhambi zote. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaiona damu ya Yesu ni kitu chenye nguvu. Tunaona damu ya Yesu ni kitu cha thamani. Hebu nisomee Ufunuo 1:8. Ufunuo 1:8.
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu, aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, Mwenyezi.
Endelea.
Mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subiri na subira ya Yesu Kristo, na alikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Nalikuwa katika Roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, haya uyaonayo uyaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba: Efeso na Smirna na Pergamo na Thiatira na Sardi na Filadelfia na Laodikia. Nikageuka niione ile sauti iliyosema nami, na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwana wa mwanadamu, amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu, nyeupe kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto, na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kama kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi. Naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume, na upanga mkali wenye makali kuwili ukitoka katika kinywa chake, na uso wake kama jua liking'aa kwa nguvu zake. Nami nilipomwona nilianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu, akasema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama, ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Basi uyaandike mambo haya uliyoyaona, nayo yaliyopo na yale yatakayokuwa baada ya hayo. Siri ya zile nyota saba ulizoziona katika mkono wangu wa kuume na ya vile vinara saba vya dhahabu. Zile nyota saba ni malaika wa yale makanisa saba, na vile vinara saba ni makanisa saba.
Amen. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tunajaribu kusoma zaidi ili tuwe na ufahamu zaidi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ya kwamba tunazungumza habari za mtu, za damu ya Yesu. Bwana asifiwe. Sasa hapa inatuonyesha kwamba hii damu ya huyu mtu mwenyewe kwanza, maana Biblia inasema kwamba damu yake iliyomwagika ni kwa ajili ya wengi. Huyo mwenyewe yuko vipi? Bwana apewe sifa. Na Biblia imetuambia kwamba yeye ni Alfa, yeye ni Omega, yeye ni mwanzo, tena ni wa milele wa milele. Bwana asifiwe. Sasa ukijua hayo utajua kwamba hii damu ninaitegemea ni ya mtu ambaye huyu Jambo la kwanza, hafi. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza, hafi. Yaani ana uwezo wote kiasi ya kwamba ile damu ina uwezo wa kufanya ile kazi ambayo imetumwa. Bwana apewe sifa. Kuna damu zilizotolewa zikakomboa wanadamu, zikafungua watu, lakini yule aliyetolewa damu akafa. Bwana apewe sifa. Kwa mfano, Biblia inatuambia kwamba damu ya Yesu ni kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Na huyu aliyetolewa damu, Biblia inatuambia kwamba ni mwanzo tena ni mwisho, anaishi milele. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo damu ilitumika kitambo sana, lakini ikawa haiwezi kufuta makosa. Inaweza ile hali ya kuhara pale nyumbani ikaisha, lakini kwa sababu uzinifu haukuondolewa ukaendelea huko nje. Bwana apewe sifa. Lakini Biblia inasema kwamba hapa damu ya Yesu ilimwagika kwa ajili ya wengi, kwa ajili la ondoleo la dhambi. Yaani ndani yako kama kuna dhambi ile ya uasherati, ukija ukikanyaga damu ya Yesu inaondoka. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hii huleta upatanisho kati ya mwanadamu na Mungu. Bwana apewe sifa. Damu ya Yesu 3 huleta upatanisho kati ya mwanadamu na nani? Na Mungu. Warumi 3:5.
5. Lakini ikiwa udhalimu wetu waithibitisha haki ya Mungu, tuseme nini? Je, Mungu ni dhalimu aletaye ghadhabu? Nasema kwa jinsi ya kibinadamu. Hasha! Kwa maana hapo Mungu atawezaje kuhukumu ulimwengu? Lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake kwa sababu ya uongo wangu, mbona mimi ningali nahukumiwa kuwa ni mwenye dhambi?
Haya, soma Kolosai 1:20.
Na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake, kwa yeye ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni.
Amen. Kwa yeye hufanya upatanisho. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na tumesema kwamba damu ya Yesu hutupatanisha. Bwana apewe sifa.
Amen.
Damu ya Yesu hutupatanisha. Hutupatanisha kati ya mwanadamu na Mungu. Bwana apewe sifa. Ukweli ni kwamba tulikuwa tumeasi, ni kweli, na yeye Mungu akawa mbali nasi. Bwana apewe sifa. Na Biblia tunasoma katika Waefeso 2 hapo 13, anasema ninyi mliokuwa mbali kupitia damu ya Yesu umekuwa karibu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo, kwa sababu tulikuwa mbali na damu ya Yesu ikatuleta, ikatupatanisha tena na Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo damu ya Yesu kazi yake huleta upatanisho. Kazi nyingine ya damu huleta upatanisho. Tumekosana, ni kweli. Tumekaa mahali ambapo hatuelewani, ni kweli. Lakini mahali ambapo panaingia Yesu tunapata Patanisho. Bwana apewe sifa. Na haingekuja hiyo, ni kwa ajili ya ile damu iliyomwagika pale msalabani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo damu ya Yesu huleta upatanisho. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mtu anaweza kuangalia kuambia, oh, wewe ulifanya hivi zamani, ulifanya hivi, ulifanya hivi. Biblia inatuambia kwamba damu ya Yesu hufuta dhambi zote. Kwa hivyo wakati umegairi na umemrudia Mungu, huo umesamehewa. Bwana apewe sifa. Hiyo ndiyo kazi ya damu ya Yesu. Tunaenda nne, hutufanya tuwe ndani ya Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Hutufanya tukae ndani ya Yesu Kristo. Hiyo damu kazi yake ya nne, hutufanya tuwe ndani ya Yesu Kristo. Nisomee Yohana 6:6, 54 na 56.
Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake.
Amen. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, na mimi nami ndani yake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo damu ya Yesu inatufanya tunakaa ndani ya Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Wako watu ambao yako maagano ambayo hufanywa, ziko nguvu ambazo hung'ang'ana kututoa pale ndani ya Yesu. Bwana apewe sifa. Lakini kwa sababu ya hii damu ya Yesu tumekunywa, tunakaa ndani. Bwana apewe sifa. Ya kwamba wanafanya vita, wanafanya vita, lakini kutung'oa pale, ya kwamba kuturudisha kule haiwezekani. Bwana apewe sifa. Ndiposa Biblia imesema kwamba damu ya Yesu inatufanya tunakaa ndani ya Yesu, kwa sababu tumeikunywa, tumekula mwili wake, tumeona uwezo wake wa hiyo damu. Ndiposa hawawezi kututoa kupitia kwa sababu ya ile damu. Bwana apewe sifa. Usione vita tunashinda, hapana. Tunashinda, si kwamba tunashinda kwa sababu tunapigana, hapana. Bwana apewe sifa. Tunashinda kwa sababu ya ile damu. Kwa hivyo damu ya Yesu hutufanya tukae ndani ya Yesu Kristo. Kwa hivyo unapoona misukosuko inasimama, unapoona mawimbi yamesimama, halafu wewe nawe unaendelea kuwa wokovu, unaendelea kuwa na ushindi, ni damu. Bwana apewe sifa. Maana Biblia inasema kwamba fanyeni hivi kwa kunikumbuka, fanyeni hivi kwa kunikumbuka, kunyweni damu yangu na mwili wangu ili muweze kuwa ndani. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kupitia damu ya Yesu tunakaa ndani ya Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Shetani hutafuta njia ya kututoa pale, lakini akija akiona hiyo damu, ndiposa kila wakati huwa tunataka tuitishe damu ya Yesu ikatuzunguke, ikatuzunguke, ikatufinike. Bwana apewe sifa. Farao alikuwa amekataa kwamba watu wasitoke, wapaliwe liwalo, vyura, mavumbi na miujiza yote iliyofanyika. Bwana apewe sifa. Lakini wakati Mungu alipotoa Laini ya damu. Bwana apewe sifa. Na damu ikafanywa, ikafanywa, ikafanywa. Na malaika wa kifo alipozunguka pale ambapo hakuona damu, watu walilia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hii damu kwa Mwokozi kitu cha thamani sana. Bwana apewe sifa. Ni kitu cha nguvu sana, ya kwamba shetani atazunguka, atazunguka, lakini akijiona mlangoni kwako kuna damu, hata wawe milioni ngapi, Bwana apewe sifa, wataenda. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo damu, kazi ya damu ya Yesu hutufanya tukakaa ndani ya Yesu Kristo. Bwana apewe sifa.